Yuboxtv.
Yuboxtv.
I just kindly invite you for this press conference to give us what and how the preparation is to face Geita Gold on the next match. You're welcome.
Asante sana. Donc merci beaucoup pour votre accueil. Merci à mes collègues de Geita Gold de leur accueil amical aussi. Nous avons préparé ce match avec, comme d'habitude, c'est-à-dire avec du sérieux, toujours, du respect vers l'adversaire, de la confiance en notre team et beaucoup d'humilité et avec beaucoup de... Nous sommes arrivés ici avec la volonté vraiment de chercher le meilleur résultat possible, à savoir les 3 points. Mais on sait que notre tâche va être difficile.
Shukrani kwanza kwa wenyeji. Shukrani kwa nyie waandishi wa habari. Tunatoa pia shukrani kwa timu ya Geita Gold. Wametukaribisha vizuri. Mechi tumeiandaa gisi tunaandaa mechi zote, ni kusema kama tunaiandaa kwa tahadhari kubwa. Tunajua kama itakuwa mechi rahisi. Ni mechi tunajitahidi kuandaa kila mazingira. Ni mechi yenyewe tunaamini kama timu ya Geita imeonekana kama ni timu yenye imeimarika kwenye hizi siku za karibuni. Hiyo tunaifahamu vizuri, tumefuatilia sana na pia tumejiandaa kesho kwa kusema tufanye mchezo mzuri juu tutafute hizo pointi tatu za kesho. Ni kweli kuna wachezaji wenyewe hawataonekana kwenye mechi ya kesho, lakini tunaamini kama mchezaji akicheza Yanga tunaamini kama ni mchezaji bora. Sasa tunaamini kama wachezaji wenye watacheza kesho wana quality ya kufanya mchezo mzuri na kutafuta pointi tatu. Juu Yanga hakuna mchezaji wenye anakuja Yanga ase akae au wengine watacheza ase yeye atasubiri tu na kuwa na collect bonus wala mshahara. Hapana. Tunaamini kama wachezaji wana kiwango. Ni kweli kiwango kinatofautiana, quality za wachezaji zinatofautiana, lakini tunajua kama mchezaji mwenyewe kwa Yanga ana quality kubwa, na kesho tunaamini kama watatusaidia kwa kusema mchezo ukuwe mzuri. Nikizani kama ni kweli kuna wachezaji kadhaa wamecheza Yanga, lakini njo gisi vitu ya mpira viko. Tunajua kama kesho watafanya nguvu zao zote kwa kusema wahakikishe timu yenye wanachezea ya Geita inapata matokeo. Sisi kitu chenye tu kinaweza nani ni juu tunawajua, tunajua uwezo wao. Maybe hicho ndio kitu chenye tunaweza kutumia kwenye maandalizi yetu, lakini pembeni ya hiyo ni wachezaji wenyewe wamepita kweli kwa Yanga na wametumikia klabu kwa mafanikio, na pia tunajua kama kesho watatia nguvu zote wa juu timu yao yenye wanachezea hivi na hiyo ipate mafanikio. Hiyo iko katika hali ya mpira wa kila siku. Timu ya Geita Gold ni timu yenyewe imeonyesha mchezo mzuri kwenye mechi ya awali, na tunaamini kama ni timu nzuri, ni timu nzuri hata ukiona imeimarika ikaongeza sana sana, naweza sema experience kwenye safu yao ya ulinzi, ikaongeza na experience kwenye safu yao ya ushambuliaji. Lakini tunaenda kucheza na Geita au wachezaji wenye tunakosa ni kweli ni wachezaji muhimu, lakini sisi kama technical bench tuna wachezaji wengi wenye wana quality, na ni kazi ya kwetu kutumia wale wachezaji. Tunaweza tusiwatumie mwa ile njia yenye tulikuwa tunatumia wale wenye hawatacheza kesho, lakini ni wajibu wetu kutumia wale wenye tunao ingine njia juu tuhakikishe tunapata pointi tatu. Juu timu ya Yanga tuna kikosi kikubwa kipana. Hatuwezi kukaa tukikosa wachezaji watatu wanne, pengo lao lionekane kwenye uwanjani.
Na kuna mechi zenyewe wachezaji wamewahi kukosekana. Juma hakucheza michezo mitatu meisha, Saido mwanzo wa ligi hakukuwa anacheza, Aucho amekosa mchezo mwenye tumecheza kule nikizani Mbeya. Lakini kwa hiyo michezo yote tumecheza na tukapata pointi 3. Ni wajibu wetu kutumia wale wachezaji wenye tunao kwa njia sahihi juu tupate hizo pointi 3.
À la réponse.
Nataka kugusia kuhusu wachezaji wako injured, na tulikuwa tunataka tutoe wito kwa wakati tunacheza, tumeshaona kama huyu mwaka viko vinaonekana timu zote zinataka pointi 3. Wakati tunacheza na mtu kuna watu wanajitoa, afu kuna contact. Wachezaji wetu wengi wameumia juu ya contact. Kuna wenyewe wameumia juu ya marari za kawaida, Juma na malaria, Chico Ushindi na malaria. Hiyo ni kawaida, lakini wengine wameumia katika contact. Na sisi kuna wakati tunaona kama timu zenye tunacheza nazo ni kweli zinatafuta ushindi, zinafanya contact, lakini kuna wakati zinafanya nani ya kupitiliza, kitu chenye inakuwa hasara kwa wachezaji wa kwetu, hata kwa wachezaji wenye tunacheza nao. Kwa hiyo tunataka na watu wenyewe wanasimamia mchezo sana sana wa referee walinde wachezaji, wasilinde wachezaji wa Yanga tu, hapana, walinde wachezaji wote wenye wako uwanjani, wenye Yanga na timu zenye tunacheza nazo, hata pia mechi zingine juu kuna wakati unaona vitu unaona kama biko kabisa kwenye limit ya mchezo. Sasa hiyo sana sana unakutana inaadili wachezaji, na pia unakutana kila tukienda tunakosa wachezaji wawili, watatu, wanne. Hiyo ndio tatizo yenye tunalo paka hivi. Asante sana.
Asante.